Nilikuwa napitia Gharama za ujenzi ambazo zimepitiwa na wataalam na ambazo mmezipitisha kutokana na mawasilisho ya wataalam. Lakini siku hizi kuna kitu kinaitwa force account. Gharama hizi bado naziona ziko juu sana. Consultant anataka milioni 200 na ushee kusimamia tu jengo. Haya ndio mambo yanasema Mheshimiwa Magufuli, na kwa kweli yuko sahihi kabisa. Ziko Gharama zingine zinaweza zikachangiwa na watu wakifatwa bure, wala hata siwe consultant wa Kiislamu. Kuna maconsultant wa dini zingine anaweza kusema mimi najitolea sababu hili ni jambo la heri. Tukaokoa milioni 200, tukaokoa milioni 29, na ziko Gharama zingine zinaweza zikaokolewa na msikiti ukajengwa kwa Gharama ndogo sana kutokana na umuhimu wake, kheri zake na michango yetu ya kimoyo ambayo tunaweza tukaja tukasaidiana. Kwa hiyo bwana Mvungi, nafikiri ziko Gharama ambazo tunaweza tukazitoa hata milioni zinaweza kufika kwa takriban hata milioni 400 zinaweza zikapungua. Tukapata wafadhili wakatusaidia vitu, huyu simenti, huyu mchanga, huyu tofali, huyu waya, huyu msumari, huyu bati, huyu maji, huyu anayekuja hana hela lakini atabeba tofali. Tutatafuta kwa pamoja misaada, nguvu kazi, nguvu za pesa, nguvu za imani, nguvu za mwenyewe Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atusaidie tuukamilishe. Wallahi tukiweka nia hiyo safi tutaukamilisha msikiti. Lingine, tunaingia kwenye uchaguzi. Mashehe na viongozi wa dini Tanzania ndiyo sehemu ya kusaidia uchaguzi huu uende kwa amani na usalama wa haki na wa busara. Kumsaidia kiongozi wetu Mheshimiwa Magufuli awe na uzima na afya, aweze kusimama na kuishika tena nchi kwa dua za viongozi wa dini. Bila amani hatuwezi kwenda misikitini. Nchi imesimama kwa amani, nchi imetulia kwa amani, nchi inapendeza kwa amani. Tunaomba viongozi wote wa dini waendelee kuiombea nchi yetu. Tumenusurika na ugonjwa mkubwa sana. Kuna nchi zina mapesa, zina science na teknolojia, lakini kila siku wanaandikisha wagonjwa sio chini ya 10,000 wa ugonjwa huu wa corona. Sisi maskini, kilichotuokoa ni nyumba za ibada kuwa wazi. Hicho ndio kilichotuokoa. Na Mheshimiwa Rais kasema msifunge nyumba za ibada, sababu corona iko chini ya Mwenyezi Mungu. Ukisujudu na kusema Mwenyezi Mungu tuondolee maradhi haya, Mwenyezi Mungu anasikiliza. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katusikiliza. Aendelee kutusikiliza, aendelee kutuepusha na maradhi, aendelee kutupa umoja na upenzi katika taifa letu, aendelee tushikamane, tusisemane, tusisengenyane, tusilaumiane. Tuna tabia kusemana, huyu kachukua za msikiti, huyu kachukua za madirisha. Kama kimefanyika tuombeane, Mwenyezi Mungu atusamehe. Tuache maneno ambayo hayana msingi.
Mkusanyiko huu madhumuni yake, lugha ya siku hizi tunaita harambee. Harambee ya kuchangisha ujenzi wa msikiti ambao tumeonyeshwa pale katika kioo, ambao karibu tunakaribia sana milioni mbili, bilioni 2. Gharama zote tukitia za ujenzi bilioni 1.5 na gharama nyingine nyingine inakaribia bilioni 2, yani ni bilioni 1, bilioni 1.9. Kila mmoja hicho kiwango kiko wazi kabisa, ni kiwango kikubwa sana, na maana kazi inayotakiwa kufanya ni kubwa sana, lakini ukubwa zaidi ni umuhimu wa ile kazi yenyewe. Na nataka kujenga, tufanye, tumekusanyika hapa kufanya harambee ya kuchangishana ili tujenge msikiti, lakini lugha sahihi zaidi tujenge kituo cha Uislamu, tujenge kituo cha Uislamu. Sote katika dunia yetu hii Kuna mambo mengi yanaendelea, kuna mambo ya siasa, kuna vyama vya siasa vina makao makuu, vina matawi, na uwepo wa yale matawi ndio uhai wa kila chama. Hata klabu za mipira vile vile, uwepo wa kila kuzunguka mikoani, utambua hapa kituo cha Simba, hapa cha nani, hapa cha nani. Na harakati zote zilizokuwepo duniani zina maeneo yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye ana vituo vyake. Vituo vyake ni misikiti. Ndivyo alivyotuambia katika Qur'ani, wa anna al-masajida lillah, wa anna al-masajida lillah, msikiti ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala tad'u ma'a Allahi ahada. Hapo inatakiwa kazi yake Mwenyezi Mungu, jambo lake ndio lishughulikiwe, mambo mengine yote hapo sio pahala pake. Usanii sio pahala pake, siasa si pahala pake, mipira si pahala pake. Hapo pahala pake ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mambo yote yanayohusiana na dini, kuanzia jambo muhimu la kusoma na jambo muhimu la kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujenga umoja wa Waislamu, yote yanafanyika, yanatakiwa hapo msikitini, ndio pahala pake. Na mtu anayekwenda msikitini basi anakuwa katika rehema. Anapotoka Muislamu nyumbani kwake akachukua udhu kusudia kwenda msikitini, anakuwa katika rehema ya mtu yule. Akifa njiani, moja kwa moja Mwenyezi Mungu anamtia peponi. Katika dunia kuna mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia anapenda kutuona. Pahala penye anapenda kutuona ni katika msikiti, na kuna pahali hapendi kutuona, mwenye masoko na mwenye harakati za kidunia huko huko Mwenyezi Mungu hapendi kutuona. Unataka huko uende mara moja ukachukua haja yako kama kununua, alafu urudi, lakini si mahala mwakukaa sana, kwa sababu mle hakumbuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Misikiti ndiyo pahala ambapo dini inaweza kwenda, na dini ndiyo inaendesha dunia. Dunia itakwenda vizuri kama Mwenyezi Mungu anaabudiwa. Pahala pa akiacha kuabudiwa Mwenyezi Mungu, basi hata hii dunia yenyewe nadhani Mwenyezi Mungu anaweza kuiondosha ikawa ifike mwisho kabisa. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu katuhimiza sana, hatoshuka yeye mwenyewe akajenga vituo vyake, la, katupa hii kazi sisi, na yoyote atakayeichukua jitihada akijenga au akachangia katika ujenzi wa msikiti, basi Mwenyezi Mungu naye atamjengea nyumba peponi. Hiyo ni njia moja ya kujihakikishia mtu kama ana nafasi ya kwenda kukaa katika pepo, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, man ata lillahi baitan yudhkaru fihi bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kujenga msikiti, mwenye kujenga nyumba katika ardhi na ikawa katika nyumba ile anatajwa Mwenyezi Mungu, mambo yote Mwenyezi Mungu aliyoweka katika Qur'ani pale ndio yanapozungumzwa na yakatekelezwa, basi mtu huyo Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Hili ni jambo ambalo kila mmoja ilikuwa alikimbilie, awe na yeye kachangia, kapeleka matofali aliyojaliwa, kapeleka mchango kama aliyojaliwa, ili na yeye apate nafasi ya pahala pa kwenda kukaa peponi. Si mambo madogo ya maskhara, lakini msikiti ni wake Mwenyezi Mungu, na kwa sababu msikiti ni yake yeye mwenyewe ameshatoa idhini nini kifanywe katika msikiti. Katika misikiti ana maana mambo haya ya kidunia yote sio pahala pake. Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Tuende msikitini mchana na usiku, kazi inayotakiwa pale ni kwanza kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumuenzi Mwenyezi Mungu, kumsabihi Mwenyezi Mungu, ku appreciate ule utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala, na kumwabudu Mwenyezi Mungu, yale mafundisho yake Mwenyezi Mungu pale kuyathibitisha, ili dini kama alivyoieleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani iweze kutekelezwa na Waislamu. Hakuna namna nyingine ya kusimamisha Waislamu ila muwe mahala ambapo hasa hapo humo ndio mahala mwenyewe kitovu cha utekelezaji wa Uislamu, na kitovu cha utekelezaji wa Uislamu ni misikiti. Kwa hivyo kuwepo misikiti kila pahala, kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kata, kila mtaa, Bali kila eneo ni muhimu sana watu wakawa na msikiti, wakawa wanakutana kule katika msikiti kwa mambo yao yote ya Kiislamu. Mtu anapokwenda msikitini na jambo lake pale anakwenda anampelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuendea msikiti li shay'in man ata al-masjida li shay'in fa huwa hadhuhu,